Habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Enda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambalo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba au umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. E bana, unafahamu kuhusiana na sakata ambalo lilikuwa likiweza kuendelea kuhusiana na mchezaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club, mabingwa hawa mara nne mfululizo kwenye kombe la ligi kuu Tanzania bara. Hapo nazungumzia BM3 Bernard Morrison. Nafahamu kwamba shughuli yake na Wekundu wa Msimbazi inavyokuwa, unaambiwa kwamba amekuwa ni mtu wa utovu wa nidhamu mara nyingi anapokuwa kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Sasa unafahamu kwamba Morrison, kama unavyofahamu kwamba Morrison aliweza kusimamishwa na klabu yake ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club kutokana na matatizo ya kinidhamu ambayo alikuwa akiweza kuyaonyesha na kuweza kuombwa kuweza kuandika barua kuelekea kwa CEO wa klabu ya Simba. Hapo anazungumzia Barbara Gonzalez ambaye alikuwa akiwa kama ndio mtu ambaye anaweza kumpatia dhamana ya kuendelea kucheza ama itakuwa vipi. Sasa unaambiwa kwamba tayari mambo yameshaweza kuharibika kwa upande wa Wekundu wa Msimbazi, na unaambiwa kwamba Morrison anarejea rasmi tena kwa mara nyingine baada ya kuweza kuondoka kwenye klabu ya Yanga, anaweza kurudi mwishoni mwa msimu huu. Unaambiwa kwamba mkataba wa Morrison ndani ya Simba umesalia muda usiozidi miezi mitatu, na mabosi wa klabu hiyo wamemsimamisha kwa kudai kutoroka kambini kwa kuruka ukuta pamoja na kufanya vituko vingine kambini. Lakini habari za uhakika zinasema mgana huyo aliyeondoka kwa kuwakera wanayanga anarejea tena kunako klabu hiyo iliyomleta nchini baada ya matajiri wa klabu hiyo kumwekea mzigo wa maana ili kunasa saini yake. Habari za kuaminika kutoka ndani ya Yanga zinasema kuwa vigogo wawili wakubwa wa klabu hiyo wameungana kuanzisha vita ya kumbeba Morrison kwa kumwekea mezani dau zito, na tayari jamaa amewajibu, sina tatizo kurejea Yanga. Unaona bana kwa hiyo Morrison yeye anasema kwamba hana tatizo yeye kuweza kurudi ndani ya kikosi hicho. Simba wamenasa mchongo huo, na wikendi hii walijikuta jijini Dar es Salaam wakiweza kujadili ishu hiyo pamoja na mwenendo wa klabu hiyo. Morrison katika mkataba wake na Simba umebakiza siku 90 tu kumalizika, huku hatua ya mazungumzo ya mkataba mpya yakikwama muda mrefu, na sasa hatua mbaya ni kwamba ana kesi ya utovu wa nidhamu na wekundu hao. Itakumbukwa akiwa na Yanga, Morrison aliondoka kwa utata mkubwa kisha kesi yake kufikia mahakama ya michezo. Hapa nazungumzia Akas na mchezaji huyo kuwabwaga mabosi wa Yanga, matajiri hao wawili ambao wanaambiwa kwamba majina yao yamewekwa kidogo pembeni, ambao wanaambiwa kwamba wakitaka ufundi wake bila kujali vurugu zake, yani wanamtaka Morrison bila kujali mambo ambayo amekuwa akiweza kuyafanya ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Unaambiwa kwamba moja kati ya kitu ambacho unasema kwamba ni taarifa zenye uhakika, unaambiwa kwamba 100% ni kwamba Morrison ameahidiwa ofa nzito ya dola unaambiwa kwamba 100,000, hii ni zaidi ya shilingi milioni 230 kama ada ya usajili tu, ambapo matajiri hao kila mmoja akichangia dola 50,000 sawa na shilingi milioni 115 kwa pesa za Kitanzania. Ofa hiyo imeshatua upande wa mchezaji huyo, ambapo tayari ameshawajibu kwamba wamekubaliana na wanasubiri kuona kipi Simba wataamua katika mashtaka hayo. Mbali na dau hilo, mshahara wake umeahidiwa atachukua Dola 8,000 sawa na shilingi milioni 18 za Kitanzania, kiasi ambacho analipwa kiungo wa Simba. Hapa nazungumzia Chama. Unaambiwa kwamba sasa hivi Chama analipwa milioni 18 toka alipoweza kurejea ndani ya kikosi hiko cha wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo Morrison anasubiri Simba wajichanganye tu aweze kutua ndani ya kikosi cha wekundu, ndani ya kikosi cha Yanga. Kumrazi bana, weka maoni yako kwenye upande wa comment, niambie wewe umeonaje swala hili.